Ni majira ya saa 6:30 mchana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema, Tundu Antipas Lissu akiwasili katika ofisi za chama hicho zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Lissu anafika katika ofisi hizo kuchukua fomu za kugombania uongozi wa nafasi za juu katika chama hicho, nafasi ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Aikaeli Mbowe. Fomu hizo za kugombea uwenyekiti wa chama hicho amekabidhiwa na katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa John Mnyika aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo na Kibamba. Mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Mheshimiwa Lissu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ngoja tuhakikishe kama zipo, manake sije nimepewa kasha tu. Fomu zenyewe ni hizi hapa. Ndugu zangu wa vyombo vya habari na wanachama kama mpo, siku ya leo ni siku ya kufungua ukurasa mpya katika historia ya chama chetu. Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwa sababu ambazo nilizielezea kwa kirefu siku ya Ijumaa iliyopita, na kwa kuielezea kwenu na kuandika ule waraka wa kwa nini ninagombea. Katibu mkuu amenikabidhi fomu za kugombea. Ninaenda kuzijaza hizi fomu kama inavyotakiwa, na kesho tukijaliwa nitazirudisha na kuzikabidhi kwa katibu mkuu baada ya kulipia malipo ya fomu yanayostahili. Jana katibu mkuu alisema ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa tutarudisha fomu kesho. Hizi fomu nahitaji kuzisemea kidogo. Hizi
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.